Kanisa lako hili ambalo Mungu anakukimbilia na kukutazama wewe. Ninakuja mbele yako kwa unyenyekevu Bwana. Ninawaachilia katika mikono yako iliyo salama. Mahali popote penye nafsi yenye majuto, Yesu ukapite na neno lako, ukaachilia amani yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao Mungu wanateseka na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kansa, magonjwa yote Bwana ya sukari, presha, magonjwa yote ambayo Mungu yanatoka kwa adui, nikikaa kinyume nayo na kuharibu roho za magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji, uponyaji unaotoka kwako Bwana, maana umesema nalituma neno langu lipate kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizo. Roho za maumivu ya miguu, maumivu ya vichwa, kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa umetupa mwezi wa kwanza 2023, mwezi wa pili 2023, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, wa 10 na 11, na hata sasa tuko mwezi wa 12, tunaiendea kumaliza mwaka. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea heshima, maana Mungu si kwa nguvu zetu, ni wewe umetulinda Bwana, na sasa tunajidhabihu tena mikononi mwako. Oh, muda tuliobakiza Bwana wa siku hizi zilizobaki katika mwaka 2023, ukatuongoze tutembee katika mapenzi yako, ukatuongoze tukakuone e Bwana, tukavuke mwaka tukiwa na imani thabiti, tukavuke mwaka tukiwa na baraka zako, ulinzi wako, ukiwa umetupa yale mahitaji tulio nayo yaliyoshindikana 2023, Yesu yakawezekana 2024 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu kwa ajili ya kanisa lako, sante kwa ajili ya sadaka zote watakazokutolea siku hii ya leo. Ninadhabihu na kuweka mikononi mwako Bwana, nikikuomba Bwana Yesu, watakapokutolea, wanaponyoosha mkono wako kwenye sanduku la agano, maana umesimama pembeni mwake. Oh, akapokea majibu ya haja yake, akapokea majibu ya kazi zake, akapokea majibu ya maombi aliyokuomba, akakutane nawe uso kwa uso, ulinzi wako ukaambatane nao. Nikikataa roho za ajali za mwisho wa mwaka, nikikataa umwagaji wa damu, nikikataa kila roho ya kumwaga damu kwa jina la Yesu, roho za mauti ninakataa kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, ninawadhabihu mikononi mwako, nikiomba ulinzi wako Bwana, malaika wako wa ulinzi waweke vituo kila mahali watoto wako watakapotembea. Oh, malaika wa ulinzi wawashike Bwana, wawaongoze Bwana, wawatunze Bwana, wawapiganie Bwana. Asante kwa ajili ya vijana hawa 20 ambao wanaingizwa katika Ukristo, Yesu akiwa anapewa baraka, e Mungu, za kupata baraka zako, wakiri wenyewe kwa vinywa vyao, kuthibitisha ubatizo waliobatizwa wakiwa watoto, na sasa kukamilisha Ukristo wa utu uzima. Yesu, linda imani yao ili Mungu akapate kuishi na wewe, wakapate kushikamana na wewe, wakapate kutembea na wewe. Adui asiwaone vijana hawa mahali popote watakapokuwa, ulinzi wako uende pamoja nao, wavalishe hekima ya kimbingo, wavalishe maarifa ya kimbingo, wavalishe nguvu yako e Bwana, utembee pamoja nao, hatua zao ziwe hatua zako, ulinzi wao ukae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Heshima, utukufu ni kwako Mungu uliye juu. Tumeomba na kuamini, amen. Naomba mkae. Neno la